Winifrida Gaspar Rutaigwa, katibu wa utumishi wa walimu, ndiye aliyepiga marufuku hiyo akiwa ziarani wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, ambapo pia ameonya walimu wanaojihusisha kimapenzi na wanafunzi.
Lakini sio unachanganya utumishi na siasa, haviendi pamoja. Na kama nilivyosema mwanzo, nyie muwe chachu ya kuhakikisha kwamba watu wanaenda kupiga kura. Tuhimili mihemko ya kuwapenda wanafunzi, kuwatamani wanafunzi. Kuwapenda ni ruhusa, lakini sio kuwatamani. Hata kama kuna walimu wa kike ambao wanatamani watoto wa kiume, waacheni wale. Ushuga mami hautakiwi shuleni. Unatakiwa uwe mama mlezi.
Walimu wilayani Wanging'ombe wamemweleza katibu huyo wa utumishi kuwa ongezeko la taasisi za kifedha zisizo rasmi zinazotoa mikopo kwa walimu linachangia pakubwa kuathiri taaluma kwa wanafunzi kutokana na walimu kutozwa riba kubwa na kushindwa kufundisha.
Fikiria 150 imezalisha milioni 1,300,000. Sasa ataweza kulipa? Hawezi. Lakini shida ni hiyo kwamba hazina mkataba wowote na taasisi za fedha, wala hazifuati masharti ya fedha, zinachukua tu kichini chini. Zinapita walimu mashuleni, zinawadanganya danganya, zinachukua hizo kadi ya ATM, zinaenda nazo.
Kaimu katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT mkoa wa Njombe, Agustino Njamas, anasema kuwa chama hicho hakitowatetea walimu wanaokiuka maadili, wakiwemo wanaojihusisha na vitendo vya kimapenzi na wanafunzi.
Hebu tujipime, tujitathmini. Yawezekana tuna mapungufu kwenye vichwa vyetu. Kwa nini tuende kwa watoto wakati wanawake wamejaa mtaani? Walimu wangu tafadhali, chonde. Mimi ukija na kesi hiyo sikusaidii.
Usiwasaidie.
Hilo nakwambia tu wazi, sikusaidii. Unakwenda kubaka mtoto, kakukosea nini? Utasema kuna makubaliano kati ya wewe na mtoto.
Kutoka wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.